Mine is a story of love, betrayal.
My death pay for my sins against you.
My life is shattered. No! Repeat that thing that you said again before I remove your eyes.
So you've come for a fight?
Yes.
You've come to... Leave me alone.
I loved her with my soul, for my heart was mine no more.
There is only one way to prove your innocence. You take a 7-day journey into the evil forest, Ajofia Otumoto.
For Christ's sake, I am pregnant!
If that girl does not die in that forest, if she comes back here, Mama, we are doomed.
And you get upgraded to prison. You'll make much more friends in prison.
My Tony is rich. Rich enough to pay your wretched family for one solid year without shaking.
That is why she always says,
I don't know.
Find him before the child in you steps out into this world. Only he alone has the power to break the curse that has kept you over these years.
Finished!
I am the son of the withered tree that has refused to become one with death.
I am cursed. There's no point for me to live.
Basi katika kijiji kimoja huko Lagos, Nigeria, sehemu fulani fulani huko Nigeria. Hichi kijiji bwana kilikuwa kimebobea katika masuala ya wizard, Hayat bin Zuluza ni wachawi kinyama. Kuna bwana mmoja akipitaga mtaani watu wakimuona wote wanakimbia. Huyu anamuita Ayaka. Hey! Nakwambia analoga mpaka kuku. Yaani hata kuku akipita mbele yake mzee ana bahati. Basi huyo ndo Hayaka, mmoja kati ya waganga tishio. Akimaindi chochote kutoka kwako anachukua, iwe ni mke, nyumba, gari, chochote akitaka anachukua. Sasa leo mwana mkubwa anamuita Ayaka alikuwa na safari, kuna mahali anakwenda, kuna watu walimletea mambo kijinga kijinga, anataka kaonyeshe uwezo wake. Yeah, kitu nakiita Clash of Native Doctor. Uko naye DJ Murphy of Respect Family. Picha kama hizi ni safi sana hizi, kwa kupigia injili inakuwa ni nzuri mno, na zinapatikana for Respect na ni katika 076 tuko Mbauda Arusha. Sasa mfiko kwenye nyumba hii, mzee anambia Great wa tafadhali tusamee,
Hey, great.
tusamee jamani, usituue.
Our harvest was poor this season.
Yes, very poor.
Please.
Ungrateful people.
Anasema watu wenye heshima zote,
How dare you play pranks with
mnathubutu kucheza upuuzi na Ayaka?
Ayaka the Great that have traveled across seas and
Ayaka the Great, mtu ambaye anaweza kusafiri hata kwenye, anaweza kusafiri hata kupitia upepo.
you fail me?
Mnanifanya nashindwa mimi, tunafanya makubaliano afu baadaye mnaenda kinyume. Sasa mmeniuzi.
Me before you. Please.
Tusamee tafadhali Ayaka.
In the next market day.
Tunaomba tusamee tu. Kuna kiwanja ambacho Ayaka alikitaka. Sasa hii familia ikaja ikakichukua baadaye.
Lesson for others
Anasema kwa sababu mmenikosea mimi,
might want to fail me next time.
hii isirudie tena kwa wakati mwingine, lazima nitoe adhabu. Na wengine wenye tabia kama hii wajifunze kwamba Ayaka sio mtu wa kuchezea. Basi Ayaka katoa kimbola moja makini sana, piga ule mtoto wa kike pale na mambo yake kaisha. Kitu anaita Clash of Native Doctors. Yes, migongano ya madaktari wa kienyeji, madoctors, witch doctors, eh? Au waganga wa kienyeji, mambo hayo. Basi huyu Ayaka ana imaa yake bana, hapa ndipo anapokaa, ni mtu hatari. Hichi kijiji Yesu alikuwa bado hajafika, bado injili haijafika huku mzee mkubwa. Ha. Sijui Yesu siku akishuka hapo itakuwaje. Haya, tuache hayo. Basi bwana anajiamini sana. Ana kuku wengi ambao amewafuga kwenye kijibanda fulani, na anakamata anaweka tu. Ni kwamba akimloga mtu anamgeuza kuku, akishakuwa kuku anamfungia hapa. Hao ni watu hao. Yaani hao unaona hao ni watu hao.
Ukipiga hivi mlango wa kuku unaachwa wazi na kuku hawatoki. Hao ni watu hao wamefungiwa hapo. Siku ukiona shida, yani ukiweza kutimiza masharti akikuonea huruma basi anakufungulia, unasepa. Ukileta kwero unakuwa kuku unawekwa kwenye kibanda. Huyo ni mkali, unamuita Ayaka. Ana mbilikomo wake, ni mhudumu. Lakini basi si tu Ayaka peke yake ndo mganga katika hichi kijiji. Pia kuna wataalamu wengine wengi tu ambao wamejaa kwenye hichi kijiji. Kijiji kimejaa wachawi, usipime. Huyu mwingine wanamuita Anjenje. Ni usiku wa manane alikuwa anamuinda mmoja kati ya mganga mwenzake ambaye ni adui yake. Unajua nao waganga kwa waganga wanaoneana wivu. Sasa akamtai mwenzake usiku amelala, wanamuita Abaka.
Dwells
Akamba Abaka,
savors the feeling of being a crocodile.
Nani kakwambia mjusi anaweza kuwa mkubwa kumzidi mamba? Ingawa sura zao zinafanana, mjusi ni mjusi na mamba ni mamba.
When a child purposely bites flesh that
We ni mtoto wa juzi tu, umekuwa tumekufundisha kazi, leo unataka kwenda kuwa juu ya baba zako.
doomsday,
Sasa nataka ulale forever.
Agada, Agada,
Agada anaitwa Agada. Agada amelala usiku, kumbe anawindwa.
bird that challenges his chi to a fight.
Kwa sababu unataka kushindana na baba zako waliokufundisha kazi, basi nakumaliza.
Agada, Agada, for poking your untamed fingers.
Ne, kwa kujifanya una kiburi, unapeleka kidole kwenye macho ya baba yako. Agada kakurupuka. He! Kasanuka hapa kuna noma. Ye! He! Agada kamba pumbavu kabisa. Utakuniotea.
Ọmụnwa bụ agada gbachiri ụzọ.
Nani kakwambia Agada anawezaga kuuawa kizembe namna hiyo, mpuzi wewe? Anagonga ngoma. Anamuona live kwenye TV yake luninga hiyo.
I see.
Anasema nakuona.
I see.
Nakuona. Nakuona. Ha. Sasa akamba unijuagi vizuri Anjenje. Anjenje unijui vizuri, ngoja nikufundishe adabu. Ha. Akatoka kwanza akaelekea kwenye ile madhabahu yake. Kwenye mambo hapo. Achukue zana za kazi. Radi zinapiga mzee.
Na-atụ afọ buru ụzọ onye sị ka ọ bụrụ ya, ọ bụrụ ya, ya eme gịnị?
Kaanza kuabudu miungu yake.
Na aja ya were isi nke ya chụọ.
Agada
The fire is never the source of strength for a boiling pot in the middle of the river. Never!
anasema moto hauwezi kutikisika. Hawezi kutikisa maji yapitao katika mto.
A man
Mimi ni mwanaume kamili.
gathering is in vain because
Wanachimbiana mkwara, ambia leo ndo utajua kwamba mimi ni nani. Pigwa radi. Hey! Amekwepa hiyo.
but
Hore meme. Hey!
a man only dies when the source of his affliction is unknown to him.
Sasa anapiga mkwara kweli kweli bwana Agada. Anjenje anamtazama tu.
The grandson of Ikemba,
Mimi mjukuu wa Ikemba Agada, huwezi kunifanya kitu.
of I can never be floored.
Wala sitaweza kulala mbele zako, sitakuabudu wewe.
Never!
Never.
I can see all your antics.
Naona mawindo yako kila mahali.
I can see
Nayaona, mnaona mitego lotega.
them.
Kikapiga kile. Mzee akatoka nduki. Sasa iradi inapiga na maana inataka damu. Akicheza ataliwa kweli. Sasa ni mtaalamu. Akacheza hapo, akacheza kamchezo fulani. Akachukua mbuzi. Ili sasa ile miungu ikija inataka damu, basi sile damu yake ikute damu ya mbuzi. Akamtegea jamaa mbuzi. Chezea mchezo. Ha! Hawa ndo waganga mzee. Kijiji ni balaa. Wako wachawi wa kutosha. Huko endelea kuabudu miungu yake. Haleluya. Agada.
Egwara atụ afọ bụrụ ụzọ. Nyekere pụtụ. Nyekere pụtụ. Na sị na nwa agụ nara ata aja. Na nwa agụ nara ata aja. Ọbịa m na-arụ. Ọbịa m na-arụ na ha nwa m. Kai!
Ọkwa otu dike na amụ odogwu. Mgbe ihe odogwu ruo ruo odogwu eme imekiri o ji wee bụrụ odogwu. Ọmụ nwa wa agada. Agada gbachiri ụzọ. Ohu mba jide mkpa n'eri na-agba ngada wele evu. A sị na ene na obere ite ọgbanyụọ ọkụ. Ọkwa na onye weta iru aka n'anya aka, mana onye weta azụ aka ewere aka ekpe wewata azụ welekwu.
Aiche. Kaongea zote. Naona anaongea na watu wa kwao huko.
A sị m ụkọ amosu ọbụsị na ikwikwii ka o yi edolu ụka.
Kimila sijui lugha gani.
Asa na agada na-ekwu n'ọkwa na agada na-ekwu.
Hicho ni Kinyamantura.
Ee, nkenke osisi ọnụnwa na-esu n'ọgwọ olu onu ka ọ na-elu. Ọbịa na m na-arụ. Mbanụ. Nwa agụ na-akwa na-ata aja. Na onye nna ya ziri ori na-eji ọkpa gbawa mgbo. The fire that is being given to a child can never hurt that child.
Anasema moto hutaweza kumuunguza mtoto. Hutaweza kumchoma huyu mtoto.
And I
Huyu ni mjukuu. Mjukuu katika ukoo wa Agada.
have come to consume me.
Mtoto wa Igamba. Utakapokuja utakutana na huu moto.
The child is no longer a child.
Ujue siku zote mtoto si mtoto. Baba ataitwa baba siku zote, lakini mtoto hatabaki kuwa mtoto. Siku moja atakuwa naye baba, atabadilika tu. Ni kweli anakubali mzee alimfundisha uganga, lakini hamwezi sasa hivi amekuwa mkali.
Olu onu ka ọ na-elu. Ee, a sị m ọ bịara egbu mgbu onwe ya na ọ bụrụ ajọ ọgwụ. N'ọkwa na agwụ na-ele. Nsị na agada bụ ọkwa n'ihe eji elekwa ọgwụ. N'ọkwa na anyị nwa na-esu ọtịkpatịkpa wee dị ile.
Haya.
Let that have come to consume me, consume my wealth.
Ilipigwa ile damu. Jamaa alishangaa ule mbuzi amepigwa kule sadaka, moto kawaka. Anje nje vimbola vyake vikawaka moto vyote. Hehe. Ngoma imerudi imepunch. Alafu kijana anazunguka tu namna hii. Anje nje kapigwa bao. Kachokoza moto kashindwa kuuzima. Vimbola vimewaka moto, dawa zake zote, kapata hasara kubwa. Acha. He bwana. Aise. Hii kijiji ni balaa hii. Ha! Basi Anjenje na mtoto wake. Siku nifuata asubuhi, bwana mkubwa Agada, vile vitu ilikuwa ni vita vya usiku katika ulimwengu wa sasa, akaja live kwa Anjenje. Wote ni wataalam, wanajuana na wana kamati yao, yani wana taratibu zao za kikazi.
How dare you
Ambaye mpuzi mkubwa anathubutu kuingia kwenye uwanja wangu pamoja na dharau zako zote.
remove your treacherous self out of
Toa mikono miguu yako michafu katika ardhi hii.
I just came to see how my mentor is faring.
Nataka kuona jinsi gani silaha zangu zilifanya kazi.
Greeted with pleasantries and not.
Lakini kingine zaidi kimenileta ni kukupa onyo kali.
What happened to your shrine?
Kwanza nini kimetokea? Mbona naona kama vile unaanza kujenga kijibanda kipya?
God of thunder.
Unathubutu kucheza na Mungu wa radi wewe?
that you openly challenge me.
Anabaki kijana anajitahidi sana kushindana na mimi eh.
But let me tell you,
Ngoja nikueleze kitu.
an oracle is too stubborn.
Unajua wakati mwingine Oracle anatulia tu, Mungu wangu wa Oracle.
Past a child
Sasa nimekukuza mimi, nimekufundisha kazi mimi, mizizi ya porini nimekuonyesha mimi.
and that you step out of
Sasa umekuwa na dharau.
And for warning you of your callousness,
Nimekuja kukuonya kwa tamaa zako na tamaa zako mbaya na wivu.
it's the abode to share ants and locust birds
Usisubutu kutuma uchafu wako tena katika anga langu.
for children. When a father refuses to understand when his son is ripe for marriage
Anasema wakati baba anapoanza kumuelewa mtoto kwamba amefikia wakati wa kuoa, lazima ujue kwamba pamoja na kwamba mimi ni kijana uliyenifundisha kazi, lakini sasa sio kijana tena.
by his son, you talk
Kama ni mtoto ulinilea, ndio sio mtoto tena. Nilikuwa mtoto enzi zile, kwa sasa si mtoto tena. Mimi Agada, ukinigusa tena kwa mara nyingine, wewe Anjenje,
the gods of the seven dwarfs,
takupoteza kabisa katika ulimwengu huu. Nimekuja kukupa onyo, si kwamba sijashindwa kukuua.
and I was in Abam, and I have a pact with the god of war.
Nina nguvu, nina uwezo mkubwa, na Mungu wa vita yuko ndani yangu. God of Thunder, Mungu wa radi, nitakuteketeza.
Ada bụ ochie ntị n'agha.
Cheza na mimi Anjenje. Cheza na mimi Anjenje. Takumaliza Anjenje.
Nji. Ọkwa na-ekere mgba kwụọ. Amala onye bụ ọkamgba na ọkamgba bụrụ title.
Kamtupia na kilugha kidogo hapo.
Boy of yesterday
Ha, leo ni siku ya mwisho nakupa onyo. Rudia tena.
to become a man.
Takufanya kuwa chizi wewe. Ah, haya. Basi hayo ndo maisha ya hichi kijiji.
Good morning.
Za asubuhi Anjenje.
Good morning to
Good morning na wewe pia mzima.
Nyoma.
You're so much in a hurry. I hope
Unaonekana una speed sana, unaelekea wapi?
I'm going to see a friend at Amanta.
Kuna rafiki yangu anaitwa Amanta nakwenda kumtembelea. Sasa nawahi nisije nikamkosa nikakuta ameenda shambani.
Manta
Lakini kwa Amanta ni huku, mbona unazunguka sana?
to see.
Njia silikuwa ni hii. Anaogopa kupita ile kona za Aghadah. Sasa amezunguka mbali na maana ashaanza kumuogopa. Huyu mama anamjua sana, wanajuana na huyu mzee. Hakumjibu akasepa Anjenje.
Soon I will know the hands that plays the beats.
Anjenje anasema mwanamke mpuuzi sana nijuage. Basi hichi kijiji ndivyo kilivyo, wachawi ni wengi mno, hakina maendeleo kwa sababu ya uchawi. Sasa tunarudi sasa katika himaya ya mheshimiwa, wanamuita Ayaka.
Great one,
Kumbe wanajuana sana na Anjenje, Great one. Tena huyu ndo mkuu wao. Ayaka ndo mkuu wa kina Anjenje na wengine.
I come in peace.
Nimekuja kwa amani.
You meddle on trivialities.
Bwana alimsikitikia sana.
Now a toddler.
Anasema nashangaa mtoto mdogo juzi tu umemfundisha leo na kuzidi maarifa, eh?
You showed him the way.
Mitego yako unaitega na kwenda kutegua. Chochote unachokifanya amekuwa kipingamizi mkubwa. Sasa unabidi ufanye kitu cha kufanya mapema umdhibiti huyu kijana, maana iko siku atakupanda kichwani na kuambia.
Free.
Njoo, njoo nikuonyeshe. Sasa akamwita kwenye runinga yake amuonyeshe mambo. Akamuonyesha kwenye runinga mzee. Anambia unaona? Hawa ni wagonjwa wako ambao umewatia ugonjwa ili baadaye uwatibu upate pesa. Yeye anawawagua. Na ni kweli wakati huo
Dagbachiri ụzọ.
Aghadah alikuwa anatoa matibabu.
Baneli na-agba ngada were efu.
Yaani wenyewe huyu bwana Anjenje akiloga watu, Aghadah anaenda kuwafungua. Wakati analoga watu ili atafutwe yeye, na wanaambiana kabisa huu mtego haswa kwangu. Kwa hiyo unakuta unampeleka kwa mganga na kwambia huyu mimi siwezi kumtibu, kuna mtu anaweza kumtibu kwa sababu yule mtu ndo amemloga. Sasa yeye ajuage hiyo Aghadah anatibu tu. Natoa ule uchawi. Binti amekuwa smart tena. Sasa hii inakuwa shida, anapitia hasara mwenzake. Halala. Aghadah. Aghadah ana kiburi.
Whenever you see little boys at the square playing with a prize garment,
Anasema pale unapoona kijana mdogo anazidi kukua, anapanda mpaka anataka kukaa kwenye kichwa cha baba yake.
as a father,
Lazima ifike mahali unamshusha chini. Siku zote mtoto lazima aulize vitu kutoka kwa baba. Sasa leo kama atakuuliza kitu kutoka kwako tena na kupanda kichwani, so mwanao huyo ni mkubwa mwenzako tena amekuzidi umri.
sacrifice.
Ili uweze kufanikiwa you must, lazima utoe sadaka. Toa sadaka. Utapata nguvu kubwa tu ya kumzidi huyu. Uman. Kamaliza kazi jamaa. Basi hayo ndo mambo yenyewe katika kijiji hatari wanakiita Umuka Village. Matatizo ni mengi sana hapa. Uje na gari kali kama hii, unaweza shangaa imegeuzwa kifusi cha mchanga ghafla. Leo katika nyumba moja kuna kijana mmoja alikuwa ametoka mjini, amekuja kwao. Katengeneza life kule nini mambo safi, akaamua kuja jijini kwao. Ah, mwanangu, vipi hali yako?
My son, how are you?
Baba mimi ni mzima. Mama alifurahi sana.
I'm fine.
Uko salama?
I expected to see you last week, but I didn't see you. What happened?
Nilikuja kukuona wiki ijayo, yaani wiki hii nilikuja nitaka nikuone lakini sikukuona. Nini ilitokea? Nasema nilikuwa busy kidogo. Karibu sana. Karibu ndani. Basi alikuja na baadhi ya mizigo, zawadi za mama. Unajua tena ukienda bushi kutembelea basi lazima ubebe chochote kitu. Baba mkubwa amevuta kigari chake pale safi nini. Haya. Sasa mambo kama haya wachawi huwa hawapendi. Ndo sababu Yesu akaja duniani kwa sababu ya kusababisha watu waishi maisha huru. Ukitaka kuwa huru utakuwa huru kweli kweli, usipotaka ni juu yako.
My son.
Kama baba na baba mwanangu
I came back to finish that building.
anasema bana, cha msingi ilicholeta baba, nimekuja kwa ajili kumaliza ile nyumba. Alianzaga nyumba yake muda mrefu sana kuimalizia. Sasa anasema nimekuja kuimalizia. Anasema ndio.
We'll go there now.
We will go. But you have to eat and take
Lakini kwanza tule kabla kwenda kule kwenye site yako, kwenye uwanja wako.
welcome.
Hicho ndio kilichomleta Chalia, anataka amalizie nyumba yake safi.
Business things are really changing.
Biashara ziko, anaambia ziko safi, Mungu ananisaidia baba. Basi baada ya kupata msosi wakaenda, hiyo ndo site yake bana. Alishapiga bati nini, amesha paua, bado tu madirisha nini na kumalizia finishing. Sasa anasema anataka amalizie.
Eh?
Anasema ni kazi nataka ianze, ikiwezekana hata leo. Yani ingewezekana leo hii. Leo hii hii.
Eh?
Leo hii. Kwa nini mafundi si wako hapa mtaani tu tunawaita, wanaendelea na kazi.
All this grass.
Eh.
Ni inatakiwa pafekwe kabisa hapa, pafekwe, pigwe fence hapa.
Forgotten.
Baba anasema safi sana. Safi mwanangu.
But one more thing.
Kingine?
What do you think?
Interlocking now.
Akwaya,
Mama na baba anasema mimi najihisi nina bahati sana. Kweli nina bahati.
as soon as possible.
Oh,
Basi nataka ile jambo lifanyike haraka na upesi. Yaani nataka nikiondoka kwenda mjini, niache kazi inaendelea. Niache tu kazi inaendelea. Nikirudi nitakuta nafikiri wamepiga hatua kubwa sana. Baba anasema ni vyema mwanangu.
I will do it better.
Nitajitahidi kutafuta mafundi, mambo yataanza mapema. Pale pale wakapita wataalamu mzee. Ya, hawataki kuona mambo mazuri. Huyo ni mtaalamu huyo. Kapita mtaalamu hapo babangu. Ole wako sasa ifike majira ya saa 8 za usiku. Kuna mganga mwingine huyu.
I am beginning to lose some sleep.
Jamaa anasema nafikia mahali kama vile nakosa usingizi kwa sababu ya Agada.
Boy, Agada.
Yaani sasa hawa waganga wengi wao na Agada maana Agada amewazidi maarifa. Huyu anasema Agada.
I'm sure he never surmount all of us.
Huyu anamuita Abaka. Sikiliza Abaka.
How can he release the
Sasa wakabinti ka kijana kadogo kajuzi tu leo kana kiburi namna hii. Sisi tunatega mitego yetu anakwenda kutegua yeye. Tunaloga watu wetu ili tuende kuwatibu tupate pesa, yeye anakwenda kuwatibu. Tabia gani hii?
Aha.
Sasa kaja kijana wake mtoto Anjenje. Kaleta dawa.
You can
Basi safi mwanangu, endelea na shughuli zingine.
Odejiji?
Anjenje.
I hope you are bringing him close to the heart.
Naona unamweka karibu na wewe, unataka kumrithisha vitu nini mtoto wako huyu? Eh? Unataka kumrithisha madude?
trust me.
Anasema ndio ndo mrithi wa pekee nayemtegemea. Na safi sana, fundisha kijana kazi.
Obeleme.
Wewe basi nashukuru. Huyu jamaa amekuja na wanapiga piga umbea, lakini pia amekuja kuchukua material. Kachukua dawa fulani kwa bwana mkubwa, bwana Anjenje.
And he must call him to order.
Anasema inabidi tuitishe kikao tuweze kumjadili huyu mtu anamuita Agada, kwa sababu anaenda kinyume na sisi. Sasa tunafanya nini? Tumekubaliana kufanya hivi na hivi na hivi, kwamba mtu akija kwako kuomba kutaka kutibiwa, kama sio umemloga, basi atuelekeze, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Sasa kwa nini anakuwa hivi? Haya, hichi kijiji kina mambo. Leo tena akapita binti moja ametoka masomoni, akapita karibu na bwana mkubwa Abaka. Abaka anasema, Mungu wangu, Wachawi yao. Yaani akiona kitu roho inawaka hivi. Hey. Ha. Anashangaa.
Is this not the daughter of Egoma?
Huyu si mtoto wa Igoma huyu.
He has grown.
Amekuwa, eh? Amekuwa, eh?
True.
Tutaona.
Eh?
Eh?
Hey!
Eh? Maskini binti katoka zake town shule. Amekuja nyumbani kakodisha toyo nini, basi tu ilikuwa ni furaha shangwe kwelikweli. Mama anafurahi sana kumkaribisha binti yake nyumbani. Oh jamani.
In fact, God, you are wonderful.
Anasema nilikuwa naota ndoto huko, anambia mama nimerudi sasa. Mtoto wako nimefaulu vizuri, nimeshamaliza graduation. Sasa hivi kilichobaki nasubiri kwenda chuo. Ngoja kwanza nimlipe shilingi ngapi? Akamlipa ule bwana pesa yake chapuchapu nini.
Hey! Hey!
Nilijua tu utakuja. Maana mimi siotagi ndoto za uongo. Mungu nashukuru jamani.
Your father was alive to
Yaani baba yako angelikuwa hai leo aone jinsi ulivyo. Yaani maskini mama ni mjane amefiwaga na mume.
Anamsomesha, ana watoto wake wawili. Huyu wa kike anajaribu kumsomesha kwa bidii ili amsaidie hapo baadaye.
Awụzikwanụ m onye. Hey! Na village a. What a man can do, a woman can do better.
Anasema kile ambacho mwanaume anaweza fanya, mwanamke anaweza fanya zaidi. Kwa hiyo ninategemea kusoma na kufanya vitu vikubwa hapa kijijini kwetu na kila mtu atashangaa. Dada yangu yuko wapi jamani?
In this I have not pushed you down with a side.
Anasema hana shida, atakuja sasa hivi. Kwanza huyu hapa. Hello. Sister, basi safi, huyu dada yake mkubwa yeye hakufanikiwa kusoma. Ila mdogo mtu ameenda Sikonga fresh nini? Anaenda chuo. Kwa hiyo mama anajitahidi mjane huyu kuhakikisha kwamba mwanae anasoma vyema.
Sister, you brought city things for me.
Niambie umeniletea zawadi gani jamani? Naambia tulia. Tulia. Mama.
Ezigbo agụụ dị m na.
Yaani naye njaa.
You don't know me again.
Anaambia unasubutu kuniambia unaye njaa? Nyumbani chakula kipo cha kutosha. Tena leo na kupikia misala supu.
Nsala soup.
Ushakunyoga misala supu wewe? Ha, subiri nikutengenezee misala supu. Karibu. Woohoo! Basi mama alikuwa na furaha kubwa sana. Mwanamke mjane. Kumbe mtoto ameshatamaniwa na Abaka. Kibo. Haya. Huku sasa kwa wataalamu. Huyu jamaa anamuita Aghadah kidogo at least. Yeye anaugua watu bure, atakagi pesa. Wenzako akiloga ya juu anaagua. Sasa ndo maana wenzako wanamchukia. Sasa anawindwa. Ikapita kitu hapo. Radi mzee mchana mchana. Kacheki. Hala. Abe.
I can see your moves.
Naona mnavotembea, naona mienendo yenu.
Become so overcome.
Mnataka kugeuka mikaa sasa hivi nyie.
The next tree becomes so far for him to land. A child that says the mother will
Hili ndo neno ambalo anapenda kulizungumza kila siku. Mtoto habaki kuwa mtoto.
Naru. Ọbịa m na-arụ. Dị mgba abụrụkwanụ title. Na-ekele mgbakwuo. Amalife eji aza dị mgba. We shall see who will be ridiculed.
Anasema utaona. Utaona.
We shall see.
Utaona.
Ridiculed.
Utaona moto ulivyo. Basi mama yuko na binti yake wanachambua chambua mboga nini, anampigia pigia umbea, anajua tena kina dada.
Hi. You are home now, eh? You will make up for all you have lost.
Mama anasema kwa kuwa umesharudi nyumbani, yani nitajidai sana sasa hivi. Nitajitahidi maana katika mabinti wengi wewe pekee ndio umepata nafasi ya kwenda kusoma eti. Watoto wengi wameishia tu kuolewa tu huko mtaani. Kwa ninajidai, najivunia wewe mwanangu. Na naamini kabisa kwamba Mungu atakupeleka mbali. Kaja chura hapo. Akamwingia binti mgongoni. Pale pale. Mambo ya Abaka. Pigwa kimbola pale pale mzee. Fanya haraka jamani, iteni msaada. Oh, masikini binti na urembo wake. Kapendwa. Masikini ya Mungu, mama mjane. Binti alikuwa akimtegemea, ndio hivyo tena. Kafetuliwa. Majirani wamekuja. Ni kilio. Sasa alikuja baba mkubwa wa hii familia. Anasema itawezekanaje?
What is wrong?
Shida nini?
What is exactly wrong with this child?
Nini shida kwa huyu mtoto?
Imagine. Imagine a child that returned from the city yesterday. Hell and
Ni maajabu mtoto amerudi kutoka mjini akiwa mzima kabisa. Anafika hapa kijijini tu, hajafanya kitu, ameshakuwa mgonjwa ghafla.
No.
Hapana.
No, something is
Lazima kuna sababu. Lazima kuna sababu.
Ọ dị mma ka ewepụ aka enwe a n'ofe tutu ya aghọọ aka.
Ina maana watu hawataki kuona watoto watu wakisoma, hawataki kuona watoto wakipendeza. Hii kijiji ya namna gani hii jamani? Mama analia. Nitaenda wapi mimi?
Who have I wronged in this community? Who have I taken his own?
Nitawezaje kulibeba hili mwenyewe?
Away. The only thing I have labored for.
Ndo mtoto wa pekee ambaye nilikuwa hata namtazamia asome aniletee mabadiliko kwenye nyumba baada ya mume wangu kufa. Nitakwenda wapi mimi jamani?
Minds are not clean in this village. We have evil ones amongst us. I mean, crying will not solve the problem.
Lakini kilio hakitoweza kusolve tatizo lako. Lazima ufikiri kwa kina nini utafanya dhidi ya binti yako.
Ọ dị mma ka ewepụ aka enwe a n'ogbu ahụ.
Kama unasema umempeleka hospitali na daktari anasema haumwi chochote, lazima huu utakuwa ni uchawi.
The remedy come from?
Hem, niambie nitafanya nini sasa mimi?
People told me they cannot find anything on my daughter.
Daktari amesema amepima vipimo vyote.
Where will I run to?
Mwanangu haumwi chochote. Mimi nitaenda kwa nani? Nitampelekea nani shida zangu? Nani nitakayelia mbele yake anisaidie mwanangu aweze kupona?
Are you blind? This is not a hospital.
Naomba sikiliza bana, hii sio issue ya kihospitali bana. Wewe ni kipofu?
Spiritually.
Hii ni masuala ya ushirikina, uchawi.
Back.
Na kama ni kuna uchawi basi kuna wataalam pia wa kushughulikia mambo kama haya.
Need a very strong native doctor.
Lazima umpate native doctor wa maana, doctor wa kienyeji wa maana. Kuna mtu mmoja anamuita Abaka.
To Bakakwa?
Yes.
Abaka ni yeye Abaka.
Abaka is a very strong native.
Abaka ni dokta mtaalamu.
Sina mmụọ, osina mmadụ, osina
Yaani amelogwa sijui nini, amelishwa chakula, akifanya tu hivi amepona. Sasa huyo Abaka ndo amemloga. Bwana namshawishi aende kwa Abaka.
Akpụ ka mma egbu. The only person that can handle this.
Ndio mtu wa pekee ambaye anaweza kuseti, tofauti na Abaka hamna. Hakuna. Mama hajuagi habari za ushirikina wala fahamu chochote, lakini kwa ushauri wa shemeji yake ya kwamba mpeleke mtoto kwa huyu mganga anamuita Abaka, kwa kuwa mama anahitaji mwanae apone, halikuwa tayari kwa hilo. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mahali ambapo bado habari za Injili hazijafika watu wanapopitia mateso makali. Watumishi wameng'ang'ania mijini tu hapa, lakini kuna mahali ambapo panahitajika Injili haswa, hususan sehemu kama huko.
Could you believe that Emeka?
Huko tena upande wa pili, yule kijana Emeka ambaye alirudi juzi mjini kwa lengo la kutaka kumalizia nyumba yake, habari zingine naye amepoteza maisha. Vijana wanazungumzia hapo mtaani, inawezekanaje Emeka juzi tu amekuja mzima, alikuwa na taratibu za kumalizia kujenga nyumba yake, eti leo amekufa?
What is this village turning into?
Hichi kijiji kinataka nini kwetu sisi vijana? Ina maana sisi vijana hatuwezi kufanikiwa kwenye hichi kijiji sisi. Maskini Mungu, wakati gari linakuja kutoka mjini, habari za kutisha kwamba Emeka amekufa. Hata nyumba yake ile alidhani kwamba angelimalizia imeshindikana. Marafiki zake wanalia se, hawaamini jamaa wamekufa. Kijana haruhusiwi kufanikiwa. Wazee wameshikamana, wanaloga isivyo kawaida. Maskini mzee analia, mwanaye ameenda. Nafikiri unaona kuna umuhimu gani wa watu hao kupata habari za kweli. Watu hao wanahitaji msaada. Vilio hivi vitasikika na nani? Machozi haya watu nalia yatafutwa na nani? Na wakilia wanamlilia nani? Wanalia kilio kisichokuwa na msaada, hawategemei lolote. Wachawi wanawanyanyasa watu. Haya, Emeka amekufa, yule binti ndio hivyo ni mgonjwa. Ukitoka tu mjini na kisebengo chako, hapa ni shida, mwisho wa matatizo. Tunakuja kwa Ayaka. Ayaka yeye ndo alimuua kijana Emeka. Basi yule kunguru wake anarudi namna hiyo, kashafanya kazi.
You have served me well.
Umenisaidia sana wewe. Eh? Haya. Kamaliza kazi hapo. Sasa Abaka amekuja sasa kumtibu binti ambaye ndo amemloga mwenyewe.
Mama mjane yule kamleta binti yake. Ni siku 3 sasa zimepita, binti utafikiri sijui yani amebabuka babuka. Anateseka. Kageuzwa kuku sasa hivi yuko mahali tu kafungwa. Unaona mwili hapo unajua ni mtu, kumbe hamna mtu hapo. Mtu yuko mahali katika nafsi ya kuku kafungwa mahali. Mambo ya Hati bin Zuluza.
Ndị mbụ na ndị egede.
Sasa una Yesu, una mganga, una chochote, unasubiri nini? Tafuta njia moja iliyo sahihi upate kuwa salama. Maana hii dunia haina usalama hata kidogo. Maana Biblia inasema kama ni kuloga uloge kwa bidii. Lakini pia kama ni kumtafuta Mungu pia umtafute vile vile kwa bidii. Hamna vuguvugu, nusu kwa mganga nusu kanisani, hamnaga hiyo.
Ndị mbụ na ndị egede.
Utatapikwa pande zote afu utakosa mwelekeo. Utakufa
Ojinira.
kama mbwa asiye na makazi. Haya, mambo yanaendelea kwa mtaalamu Abaka. Piga mkwara, kumbe anajua nini afanye tu chapo, lakini anapiga mkwara kwanza, anatengeneza urefu wa pesa.
Ọtọgbọ tụtụlụ. Ọtọgbọ tụtụlụ. Ọtọgbọ tụtụlụ. A sị m na maka na amakụrụ ụkọ. Ma arụ a na-anwụrụ onyinyo. Ma iyi arụ eli ọbara. Ma ihe ọkwụrụ arụ eliene. Aja na-akwụ egbu edi. Ụzụ abịa na-akwụ egbu udo. Ojinura. A sịkwa m ọmụmụ egbu ngwu nwa adụkwara ya nkọ. Eh? I see evil.
Anasema naona, namuona shetani
Hands enemies are threatening.
jinsi alivyokamata, naona jinsi miungu ilivyokamata hii nyumba. Kazi ni kubwa sana, kubwa mno.
Okay, Dibia,
Okay Dibia,
please, you make your words clear.
tafadhali hemfanya neno, eka maneno wako wazi kuhusu mke wa kakaangu na mtoto wetu huyu, unatuacha njia panda.
Hands up.
Please, the great one, please tell us.
Mama anasema tuambie, tuambie tu nini cha kufanya.
Omekitọlọ gburu ede agbụ ya.
Kaendelea kuvuta urefu wa kamba.
Agwụ ọnụ. Onyi ka ọdọlụ. A sịkwa m ọnyịba anyịba. Nyanyi bụ na mmọnwụ nyanyi dana. Aghara iwu ghara ibe jee n'ọbụ ọmasapụ ọbụla jeje ọmasapụ ọbụla jeje. Oh. Ọgbajudolu. Your enemies, they have gathered like
Anasema adui yenu amewashika mahali ambapo mwezi kutoka.
same dark forces that took away the soul of your
Yule mtu aliyechukua nafsi ya mumeo, mume wako aliuawa hivi hivi, amekuja sasa kumchukua mtoto.
husband.
Na baada ya muda pia atakuchukua wewe na mwanao wa kike aliyebakia.
You also see in the city
Sasa tunafanya nini?
can do to avert this calamity
Ina amna jinsi, tuko tayari kwa chochote kile ili mradi ili tatizo liishe.
from dying. Because
Hata kufa eti. Mama anasema please, tusaidie. Kumbe sisi wote tuko kwenye matatizo, tusaidie, tusaidie tafadhali, tunaomba Abaka. Kaendelea.
Sị m ọnyịba anyịba anyị bụ na mmọnwụ anyị dana.
Baba anapiga dili hapa.
Anyịba anyịba anyị bụ na mmọnwụ anyị dana. Ọkwa agwọ nọ na nwụcha nwụcha ose isi a na-elie mma. It will cost a lot.
Anasema itawagharimu kwa kiasi kikubwa.
How does he expect you to
Gharama, mama alitakiwa kutoa nyumba na viwanja vyake vyote ili kusalimu maisha yake na mtoto wake, yani familia yake wote watatu wapate kuwa salama. Kwa ameenda kwa mganga ndo ameenda kuongeza matatizo.
That they will not family be.
Ni analia tu.
Ned.
Anasema wanataka nyumba.
Them.
Mganga anataka kiwanja, anataka kila kitu nilicho nacho. Mimi nitakwenda wapi maskini mama mjane mimi? Jirani anamtuliza tu, basi pole, usilie.
Woman has six sisters.
Usilie.
Tell her. Tell her she's been crying like that since morning.
Binti anasema ndio hivyo, nimembembeleza mama. Nimelia toka asubuhi ya nyamazi. Mama analia, atakwenda wapi? Nyumba inatakiwa na viwanja vyote, mashamba yote yaliyoachiwa na marehemu.
Ide ajakwu aka.
Lia baka lina taibu asie. Yaani waganga wana hata huruma.
Che wee
Ach!
Ee?
Sasa
Sị m na akwọlụ nwa iyi.
huyo kuku ndo huyo hapo amefungwa, ndo ule binti kapigwa kufuli miguuni.
Ụbọchị kpatakarịcha anya likelisie.
Baba yako huko anazidi kuchemsha madawa, kategesha mtego wake pale. Kila kitu cha ule mama anataka. Anataka kumwona ule mama akiaibika.
Ụbọchị kpatakarịcha anya likeliche. Apanye m ogori. Ife na ọfọ ya aga. Nsị na ife na ọfọ yi na-aga.
Sasa ule ba mdogo amekuja, ba mkubwa, ndugu na marehemu. Sasa kumbe bwana ni dili moja na Abaka. I say.
Okpakano.
Obakano.
We are not two in this
Yaani wewe ni mtaalamu.
one.
Yai.
Yes,
Ndio.
I have to tell you this.
Nataka nikueleze.
You know, it is not wise for people to be seen.
Unajua, hakikisha watu wasije wakaelewa hii issue inaendelea baina yangu mimi na wewe, sawa? Kacheki kushoto hamna mtu.
I understand.
Nakuelewa.
Before talk will start.
Na nimeelewa sana. Maana tulikusha kubaliana. Maana mimi kazi yangu nitakuwa nikiendelea kumtia hofu akubali kukabidhisha shamba na kila kitu mikononi mwako, lakini kumbuka 2%, 2% ya vyote utakavyopata ni yangu.
Ya ka iji nwayọọ.
Akaambia wewe,
Okwu mkpu nke a dị n'ọfọ.
Ịma nnọọ ughe ruru ya bara ndanda.
Ọ dị n'ọfọ.
Ise, ise.
How can I forget that important aspect of
nitasahauje bwana issue ya muhimu kama hiyo tuliopanga mimi na wewe, eh? 2% lazima upate. Asilimia wewe kazi yako unakuwa na kumtia hofu tu. Mwambie utakufa.
and
Mwambie pesa ni nini, mashamba ni nini, kwenye uhai utapata vingine.
as required? Hmm?
Okpaka, don't you trust me?
Oboka, Abaka.
Promise you.
Endelea kuniamini na kuahidi.
You fear
Nitaendelea kumtia hofu yule shemeji yangu. Hofu itazunguka ile nyumba, hofu itajaa pale, atapata shida. Nitaendelea kumshawishi na kumshawishi. Mwisho wa siku kila kitu mali ya kakaangu itarudi kwenye mikono yangu na kuhakikishia.
cash no.
Ọ ihe nji ekwu maka gị. Nzogbu, ife ogwu bụ ya ka ọfọ na-eme.
Sasa kama mna shida wewe nenda tu.
O ji iji mmadụ. Nzogbu,
Ọchọchọ nne ọkụkọ ma ọ fọrọ o buru n'nwe.
ọgwụ ike a na-agbalị izu ka ịbụ.
I say.
Pam pam, kpakam pam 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 pam.
Yeah, pam pam tunapiga tu. Basi bana yule mzee akaondoka. Huwezi kuamini anamfanyia hivi mtu ndugu mke wa marehemu ndugu yake. Anataka zile mali ziende kwa mtu mwingine apate 2% tu. Yuko njiani. Hii ndio sababu Yesu alikubali kusulubiwa msalabani. Maana Mungu aliona mateso ya wanadamu katika dunia, akaona afanye nini ili aweze kuwasaidia. Mateso kama haya alimfanya Mungu kumtoa mwanae wa pekee afe msalabani kwa ajili ya watu kama hawa, na sisi pia, na mimi pia, na wewe pia. Unaweza kuamini kwamba waganga wako wanaweza kukusaidia, lakini hatua ya mwisho, waganga ni watu wanaokufa, lakini Mungu ni wa jana, leo na hata milele. Anaitwa mzee wa siku. Alikuwepo, atakuwepo, ataendelea kuwepo. Walikuwepo watu wenye viburi wakubwa tukisoma vitabu vya kihistoria, lakini leo hawapo tena. Lakini Mungu bado yuko pale pale, maana huyu ndiye anastahili kutegemewa na kufuatwa siku zote. Maskini Mungu, limama mjane halizidi kufadhaika siku hadi siku, ni machozi yasiyoisha. Kilio hichi anamlilia nani? Hata Mungu wa Israeli hamtambui. Yesu Kristo alikufa msalabani, hajui kama kuna mtu kama huyo au kuna kitu kama hicho kilishafanyika. Hajui pa kupeleka msaada wake, anahitaji kuhubiriwa.
Is it again now?
Usiku binti yake anamwambia, mama, nini shida?
It's already late. Let's go inside.
Muda umeshaenda sana mama, twende ndani.
Go in now,
Anasema nenda tu. Nenda tu, mimi nakuja. Mama anawaza atakufa kesho kutwa na mwanae atakufa na ule mwingine atakufa, lakini watoe uwanja huu.
Let's go. Yes, let's go.
Twende tu. Maana sasa naye akiwaza vizuri, akifa wote, wakifa wote bado mali itabaki tu kwa watu. Si ni bora watoe wabaki wao ili waendelee kuwa salama. Ndo target ya Abaka. Anataka amiliki kila kitu.
Ọ dịghị onye mmehie, ọ dịghị onye mmehie, ọ dịghị onye mmehie.
Lakini pamoja na yote,
Mmehie, ọ dịghị onye mmehie, ọ dịghị onye.
Injili haikuchelewa kufika kwenye kijiji hichi. Leo yuko mtumishi mmoja alikuwa akihubiri huku mtaani, akieleza habari ya ufalme wa Mungu katika kijiji hichi cha Umuka.
Here today.
I'm just a messenger, but take the message.
Anasema mimi ni mjumbe wa Mungu, nimeleta habari njema,
I weep for you, my people. I cry for you, my people.
ninalia kwa ajili yenu watu wangu, nasikitika, Mungu amesikia vilio vyenu.
What will you gain?
Maskini mtumishi walikuwa wanazidi kutoa habari ya ujumbe huu kama walivyo wanavyotoa wengine huko mtaani, tunawakuta wakipita masokoni na sehemu nyingine kwa staili hii hii, lakini tumeona kama ni machizi, ni vichaa, hawana akili, hawana kazi za kufanya, lakini kumbe wanazungumza kuhusu matatizo tulionayo.
My sisters, I cry for you. I weep for you. The evil ones about to take over this community. They think they are great. But he that is in me is greater than he that is in them. I cry for you and I weep for you. Accept Jesus Christ as your personal savior.
Alizidi kuhubiri na kusema habari za Yesu kuna kule. Watu walimuona huyu ni kichaa na akili timamu, lakini ana habari njema. Usiku mmoja sasa, leo ndo ilikuwa siku muafaka. Sasa kuna bwana mmoja ni mnywa pombe maarufu hapa mtaani, na anakuambia anajua staili zote za waganga. Anasema huyu lazima ni nje nje huyu. Huyu nje nje, unataka nini kwangu?
Which
Ha? Huyu sio mchawi, ni mlevi tu.
has union
Yaani chikijiji watu hawalali. Ndio maana mimi napiga pombe saa zote nisione mauzauza.
as an association.
Kumbe siku hiyo ulikuwa ni mkutano wa wachawi, wanakutana kwa ajili ya kufanya kikao, wanamjadili Aghadah. Amekuwa akiwatibu wengine, anatibu wagonjwa wenzake. Mara kapiga radi nyingine, acha huyu atakuwa ni huyu. Huyu ni Ayaka. Huyu ni Ayaka huyu. Ah.
They fly like aeroplane.
Mimi nakula pumzi, nakula upepo hapa sasa, maana kuna joto, unakuja kunisumbua.
Us are doing around us. The Igwe must do something about it.
Lazima mfalme afanye kitu hapa. Ikapiga nyingine.
This must be Aga.
Hapa huyu lazima ni Aghadah, ngoja nisepe nikalale maana. Hii nikakaushwa sasa hivi hapa. Kachukua taa, kachukua chupa yake ya pombe akazama ndani. Akatumia ndani vitu vyake. Wachawi wanazidi kuongezeka, ndivyo wanavyokuja mzee. Kwanza staili ya kuja ni hatari.
Hey!
Radi zinapiga tu. Acha.
Onye ma ebe eje oje eme nzukọ nwụ.
Mzee anasema tuna wazee wanaojua mambo, wakiona hivyo wanajua leo lazima mgongano umetokea huko.
You always
Lazima waganga wamegongana kwenye njia zao. Sasa wanataka kuweka mkutano kwa ajili ya kusuluhisha. Wanazidi kuja tu mzee. Hawa ndo wakula wa mji. Na ni majira ya saa 9 9, saa 8, saa 10 hivi ndo wakati sahihi wanapokutana kufanya vijimambo. Ndio maana pia inapendeza zaidi ukiamka saa 9 9 na kuvunja nguvu zote za giza. Maana saa hizo ndo mambo yanafanyika kwa bidii sana. Na sadaka zinatolewa, watoto wanaliwa vibaya.
As we await the arrival of Ayaka, the great one.
Wamefika kwa Ayaka na ndo mahali pa kufanya suluhisho. Ayaka ndo msimamizi wao. Ayaka hajafika bado. Sasa wanamsubiria pia na Aghadah. Aghadah ndo mshtakiwa.
Don't have any other son. Aghadah, of course.
Bado Aghadah. Aghadah yuko kwake. Ana kiburi.
I see them.
Na waona wote.
Vultures.
Mmeungana eh?
I am not afraid of the
Siogopi muungano wenu.
woman because I know it's
Kwa sababu nafahamu ninyi sio wema kwa watu, nyie ni wabaya. Huyu ni afadhali kidogo, maana at least anasaidia watu. Unajua Mungu anatumia chochote kile, lakini sio sababu, ila njia ya kweli na uzima ni Yesu pekee. Hii inasema bila taofu.
boiling pot in the middle of the river.
Mkichukia zima TV nenda. Haya. Ba mkubwa analalamika. Anawaona na ameitwa, alishapata ujumbe akaona pote ya pote. Ngoja niende ili nisionekane nina dharau. Ngoja nikawasikilize wapumbavu hawa wanataka kuniambia nini kwenye kikao chao.
Whenever the child bites on the nipples of
Sasa bwana mkubwa analalamika, anasema ni kijana ambaye nimemfundisha kazi mimi.
When the spot of the child leopard turns to that of the zebra or the antelope, it is no longer the
Anisikilizi, cha ajabu anafanya vitu vya ajabu ajabu.
because highest position,
Tunafanya kazi hizi kwa gharama kubwa kuandaa mitego yetu, lakini mwenzetu anakwenda kutegua.
no one in this noble gathering.
Lazima leo tuongee jambo mbele ya Ayaka, na ikiwezekana tutengeneze utaratibu ambao utaratibu kila mmoja wetu inabidi aufate. Mheshimiwa anataka kwenda kusafiri ili kukutana nao. Kaenda kuchukua usafiri wake, sasa anasepa. Kitu. Haya, hiyo ni sehemu. Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza katika kitu na kita Clash of Native Doctors. Usikose sehemu ya pili ya picha hii. Nini kinakwenda kutokea? Msaada wa kijiji hichi ni nani? Na huyo anayekuja atakuja katika staili gani? Ni nani huyu? Mauzauza